Hii ni Nevia Media na hii ni siku nyingine tena. Kama ndio kwanza unaifuatilia chaneli yetu, basi ni kutakie heri ya mwaka mpya. Leo ni tarehe 2. Na kumbuka Nevia Media kazi yake ni kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwenye taifa letu la Tanzania, hasa kwenye ligi yetu ya NBC ya Tanzania. Kumbuka dirisha dogo la usajili limefunguliwa siku ya jana tarehe 1 na usajili unazidi kupamba moto. Sasa siku ya leo nataka nikusogezee taarifa kumuhusu kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Kibu Denis kwamba kumekuwa na tetesi nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaachana na Simba Sport Club. Lakini kabla sijakuletea taarifa hii, kama ndio mara ya kwanza unaifuatilia chaneli yetu ya Nevia Media, basi nikuambie tu cha kwanza, ili usipitwe na taarifa zetu, cha kufanya ni kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ambayo unaona yako chini ya video hii ambayo unaitazama, kisha ulike, ucomment na ushare. Sasa kama nilivyokuambia kwamba sisi kazi yetu ni kusogezea taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwenye taifa letu la Tanzania, na kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye Instagram na Facebook kule kwamba kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Kibu Denis ni kwamba msimu huu wa dirisha dogo anaweza asionekane tena kwenye kikosi cha Simba Sport Club, na hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo cha kuaminika. Kibu Denis sio tena mchezaji wa Simba Sport Club. Nyota huyo tayari amesha saini mkataba wa miaka 2 na Al Ahli Tripoli ya Libya. Inaripotiwa kuwa Kibu Denis alikuwa na muda mrefu akiomba kuondoka katika kikosi hicho cha Wanalunyas cha Msimbazi, na sasa ndoto yake imetimia, na uongozi wa Al Ahli Tripoli umechukua hatua mapema na kunasa saini yake bila makeke, bila bughudha yoyote ile na kwa nafasi kubwa ile. Sasa swali ni linabaki, je, Kibu angefaa kubaki Simba au uamuzi wa kuondoka ni sahihi? Simba wamempoteza au Kibu amejipata? Sasa hizo ndio taarifa ambazo tunazo naweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, na sisi Nevia Media tukaona tukusogezee, lakini kama tutapata taarifa hizi kwa undani zaidi kwamba ni kweli Kibu Denis ameondoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ama ni tetesi tu kama ilivyoripotiwa kwenye mitandao ya kijamii na hicho chanzo ambacho kimeweza kutoa taarifa hiyo kwamba ni kweli, japokuwa uongozi wa Simba Sport Club bado haujathibitisha kwamba ni kweli Kibu Denis kwamba hayuko tena kwenye kikosi hicho. Kumbuka kwamba Simba Sport Club kikosi chake kipo Zanzibar kwa ajili ya michuano ya NMB Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, na kesho itatua kwenye dimba la Amaan Complex pale kwenda kukipiga na Mwembe Makumbi, ambapo itakuwa ni mechi yao ya kwanza kwenye kundi lao itakuwa ni mechi ya kwanza ya kwao Simba Sport Club kwenye kundi lao, ambapo kesho kitapigwa pale kwenye uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Na hii ni kukumbushe tu kama tukizipata taarifa hizi kwa undani hatutasita kusogezea. Nikukumbushe tu kama ndio mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, nikuambie tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza maandishi ambayo unaona yako hapo yameandikwa subscribe, na kisha ushare, like na ucomment.